Kwenye PM Sports News hii leo, Simba sema imezoea kutinga robo fainali na Jumamosi ni lazima kuwafunga Horoya ili kutinga katika hatua hiyo. Riadha yajipanga kufanya vyema katika mashindano ya Afrika kwa vijana, na La Liga yashangazwa na maamuzi ya FIFA kupanga mashindano bila kushirikisha wadau. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na taarifa zetu za hapa nyumbani, ambapo katika mwendelezo kuhamasisha mashabiki, klabu ya Simba imesema kwamba imejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanawatoa Horoya katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na mashabiki katika maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba kwao kuwatoa Horoya si kitu cha kusema itakuwa kigumu, na amewataka mashabiki hao kujitokeza kwa wingi ili kutoa sapoti kwa timu kuweza kufanya vyema katika mchezo huo. Ahmed Ally.
Mechi ni ngumu, tusichukulie poa, lakini itakuwa nyepesi kama kila mwana Simba atawekeza nguvu zake na hatimaye tunamnyoa Horoya, tunakwenda zetu robo fainali. Haijawahi kutokea kwenye hatua kama hii, Simba anaitaka robo fainali alafu akaja mtu kutuzuia.
Naam, tugeukie pale katika shirikisho la soka Tanzania, ambapo shirikisho hilo limesema kwamba limezikumbusha timu za wanawake daraja la kwanza kukamilisha usajili wao wa wachezaji. Taarifa hiyo imeagiza kwamba vyama vya mikoa kuhakikisha timu zinakamilisha swala hilo kwa siku hii ya leo. Baadhi ya timu ambazo zimekamilisha usajili mpaka hivi sasa ni pamoja na Ilala Queens, JMK Parks, Masala Queens, zote kutoka Dar es Salaam, lakini pia kuna Mlandizi Queens ya kule Pwani, kuna TSC Bilo FC ama Mwanza Dadas pamoja na Ukerewe Queens, hizi ni kutoka kule Mwanza. Bunda Queens ya Mara, Ruangwa Queens ya Lindi, lakini pia kuna Mapinduzi Queens ya Njombe pamoja na Geita Gold Queens ya kule Geita. Ndizo timu ambazo zimekamilisha usajili mpaka kufikia hivi sasa, na ile mikoa ambayo haijakamilisha wakiagizwa kufanya hivyo kwa siku hii ya leo ikiwa ni mwisho. Tugeukia katika riadha, shirikisho la riadha Tanzania RT linajipanga kuelekea mashindano ya riadha ya Afrika ambayo yatafanyika kule Lusaka, Zambia, mara baada ya kumalizika kwa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 18 na 20 ya Afrika Mashariki. Katika mashindano hayo yaliyofanyika Dar es Salaam Machi 10 na 11 yalishirikisha nchi sita, ambapo Tanzania bara ilikamata nafasi ya tatu huku Kenya ikiibuka kinara na Zanzibar wakiwa katika nafasi ya pili. Lakini katika kujipanga na mashindano hayo ya Afrika vijana umri wa miaka 18 na 20 ya Afrika, RT imeandaa mashindano ya wazi yatakayofanyika Aprili mosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kupata timu ya taifa itakayowakilisha Tanzania vyema. Katika mashindano hayo yatakayoanza Aprili 27 hadi Mei 3 huko Zambia, Tanzania bara na Zanzibar wataunda timu moja ya taifa. Kwa hiyo kila la heri maandalizi hayo ya vijana yakiwa ya wazi kabisa yatafanyika pale katika dimba la Mkapa. Tuelekee kimataifa, lakini pia tukianzia barani Afrika, na taarifa hii ni ya kuhusiana na FIFA ambao mkutano wake ambao unaendelea pale katika nchi ya Rwanda ni mkutano wa 73 wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA ambao unaendelea pale Kigali, Rwanda. Yenyewe imesema kwamba katika maamuzi yake imewafungia ama imewasimamisha wanachama nchi za Zimbabwe pamoja na Sri Lanka. Katika uamuzi wake ambapo mkutano huo unaongozwa na rais wa FIFA Gianni Infantino umeamua nchi hizo ziendelee kusimamishwa kwa vile maelekezo ya shirikisho hilo bado hayajatekelezwa na wahusika. Zimbabwe na Sri Lanka zilisimamishwa wanachama kutokana na mamlaka nchini humo kuingilia uendeshaji wa mpira wa miguu. Katiba ya FIFA inazuia uingiliano wa vyombo visivyohusika ama third party interference katika uendeshaji wa mpira wa miguu. Hiyo ni taarifa kutoka pale nchini Rwanda katika mkutano mkuu wa FIFA unaoendelea. Tukiachana na hilo, klabu ya Liverpool imeondoshwa katika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Real Madrid katika dimba la Santiago Bernabeu na kufanya aggregate kuwa bao 7-2. Katika matokeo hayo, hii inakuwa ni mara pili mfululizo kwa Real Madrid kuweza kuwatoa Liverpool katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia katika fainali mbili wakikutana, pia Liverpool aliweza kuangukia pua katika michezo hiyo. Kwingineko, Victor Osimhen alifunga mara mbili wakati Napoli kifuzu robo fainali ya Champions League kwa mara ya kwanza kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Eintracht Frankfurt ya kule nchini Ujerumani.
Kwingineko nchini Hispania, FIFA imeonyesha kutojali kabisa jumuiya ya soka na mipango yake ya kombe la dunia na kombe la dunia la vilabu, inasema taarifa kutoka La Liga kule nchini Hispania. Shirikisho la soka duniani FIFA lilisema siku ya Jumanne kuwa kombe la dunia kwa mwaka 2026 litajumuisha michezo 104 kutoka 64 na kufichua pia mipango ya kombe la dunia la vilabu la timu 32. Nikinukuu taarifa hiyo ya La Liga inasema FIFA inaendelea na makosa yake ya kufanya maamuzi ya upande mmoja kwenye kalenda ya soka duniani, mwisho wa kunukuu, ilisema taarifa hiyo ya La Liga, na kuongeza kuwa itaenda katika jukwaa la ligi za dunia WLF kabla ya kuchukua hatua zinazofuata. Pia wawakilishi wa chama cha wachezaji FIFPro pamoja na chama cha wachezaji wa soka la kulipwa pia wamekosoa mipango ya FIFA ambayo ilikubaliwa Jumanne hii katika kikao chake cha baraza kule nchini Rwanda. Na tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo Philadelphia 76ers walifikisha mechi 6 mfululizo katika ushindi wa NBA wakati walipowachapa washindani wao wenzao katika playoff Cleveland Cavaliers kwa vikapu 118 kwa 109. Joel Embiid alifunga pointi 38 wakati Philadelphia wakizidi kujiimarisha katika nafasi ya tatu katika kundi la ukanda mashariki, huku Cavaliers wakibaki katika nafasi ya 4. Kwingineko, Boston Celtics walisambaratisha Minnesota Timberwolves kwa vikapu 104 kwa 102. Lakini pia Steph Curry aliweka rekodi ya pointi 50 kwa mara ya pili katika msimu huu, wakati Golden State Warriors wakipoteza pia kwa vikapu 134 kwa 126 kule katika jiji la Los Angeles, katika klabu ya Clippers. Lakini wakati huo huo, mlinzi wa Memphis Grizzlies La Ja Morant amefungiwa kucheza mechi 8 bila malipo na NBA baada ya video kumuonyesha akiwa ameshika bunduki katika klabu moja ya usiku huko Colorado. All-Star huyo mwenye umri wa miaka 23 alikuwa katika hali ya kulewa na mwenendo wake uliharibu kabisa ligi. Taarifa ya NBA iliweza kusema Morant aliomba msamaha kufuatia matangazo ya moja kwa moja ambayo aliweza kurusha katika Instagram yake mnamo March 4. Mwisho wa PM Sports News, lakini kama kawaida yetu twende tupate kichekesho cha hii leo katika video hii hapa. Basi kawaida ya vituko kama hivyo naendelea kuvipata hapa. Nafikiri pia umeweza kuburudika na kuweza kucheka. Ni kutakia tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vipo hapa kwa wingi sana vya burudani pamoja na michezo vya PMTV Tanzania, ukitupata hivyo katika YouTube, lakini pia usikose kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na TikTok, tunapatikana kama vile PMTV TZ. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.